Muguna yule nyota ya kimataifa ya Kenya, ile ilikuwa piga ni kupiga, ilipigwa kona nzuri kusini mashariki kule na Charles Zulu, ikagongwa kichwa kala mtambaa panya, ikarudi ikasa ni gombania goli, ruka ni ruke, ruka ni ruke, mwisho wa siku ikatua kwenye kichwa cha Mkenya, kiungo wa kimataifa wa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, Kenneth Muguna anaisukuma kambani. Azam 1 Namungo 0. Super coach.
Na ni kosa kubwa sana, kosa kubwa sana umefanya. Mpira umepita kutoka nasema point A kwenda point B. Ni mpira ambao nilifikiria goalkeeper na mabeki wa kwanza Jonathan Nahimana alitakiwa aende akacheza huo mpira, kwa hiyo akaupita. Alivyopita manake ni umeenda sasa kwenye vichwa vya washambuliaji wa timu hii ya Azam, ukapigwa kichwa ukagonga mwamba, ukawa sasa unaelea elea. Na ni msifu sana mfungaji kwa sababu alijua Jonathan Nahimana amecheza mpira upande wa pili, yeye akapiga kichwa kushoto kwake. Goli zuri kweli kweli, uwanja wa Amani. Azam sasa ina maana anakuwa na alama zao 6, na bila shaka kuna mtu anataka kukwepa ili kuhakikisha, lakini utamkwepa nani?
Haya, raha ya mechi bao, walau tumepata raha sasa kidogo.
Na nilisema tumie plans zile ambazo zimezaa matunda.
Yes, sasa wameamua kufungua kidogo. Pascal Gaudence Msindo akifanya kazi kubwa kushoto kule kwenye wings, na mara nyingi sana mipira mingi inaelekeza kule, wameshagundua kule pengine kuna pitika, lakini wacha tuone. Ndio kwanza dakika ya 68 hii. Azam 1 Namungo 0. Kama Azam atashinda atakamata usukani
Ya bila shaka
bila kujali matokeo ya mechi inayokuja dhidi ya Young Boys.
kwa hiyo sasa atakuwa amejikabidhi kwenye mdomo.
Atakuwa na alama 6 sana Namungo, lakini ana wastani mzuri wa magoli ya kufunga. Haya, Masawe, Jacob Masawe.